Malaika na yupo Stone FM, yuko na DC Mwijaku kama ulivyoona kwenye social networks, ana jambo lake. Si ndio eh? Okay, tuambie labda Watanzania watakufahamu kitu gani ambacho kinaendelea, labda kuna nini leo, kuna jambo gani kubwa?
Leo nimepanga kumtambulisha mpenzi wangu.
Sadaka. Tena Mwarabu waambie, na Waarabu unajua vitu wanavyopenda.
Kwa hiyo exclusive zote mtazipata eneo la tukio warehouse.
Okay.
Yes.
Okay.
Saa ngapi na Mr. anakuja?
Yeah, kumtambulisha.
Ni Mwarabu. No, be specific, ngoja Malaika usibania ndugu zangu. Ni Mwarabu Mswahili, mimi ninajua ni Mwarabu.
Ni mzungu.
Ni mzungu.
Mzungu.
Yeah.
Okay. Kwa nini sasa safari hii tumeamua kubase na wazungu na official nini?
Ndo tukutane warehouse.
Kuna baadhi ya watu Instagram wanasema kwamba Malaika anafanya sherehe ya divorce. Hizi unaweza kujibu?
Yes, ni sherehe ya divorce. Yeah, tunafanya cheers na marafiki zangu na boyfriend wangu mpya watu wamtambue. Yeah.
Divorce imekuwa muda mrefu sana. Kwa nini imekuja baada ya Ricardo Momo kuoa?
Kwa sababu nilikuwa very busy kipindi cha nyuma. Na hichi kipindi naona ni wakati sahihi. Yeah.
Na tutarajie pia ndoa kutoka shemeji yetu mpya, si ndio?
Yeah.
Okay, nice.
Na ndoa imekuja baada ya kuona Ricardo ameoa au ilikuwa ni mipango yenu before?
No, ndoa ni mipango. Ni mipango.
Umeridhia sasa wewe kumove on?
Mimi nime move on toka mwaka 2021 sijui 20.
Last interview ulikuwa unazungumza namna ambavyo Ricardo anakusumbua na hautaki akuzungumzie kabisa. Sasa hivi hali ikoje? Ameacha kabisa kwa sababu ame move on na ameoa kabisa au hali ni ile ile?
Ya kunizungumzia.
Yeah. Au kukusumbua na wala hakutafuti kabisa.
Anizungumzia. Ah, nisumbua. Wala.
Simu akupigie. Message.
Hatupigiani, tukiongea tuongee kuhusu watoto.
Tukwambia fungua message yako ya mwisho hapo tuone. Tutaona kitu gani kimeandikwa.
Simu yangu imezima chaji.
Lakini Malaika, kuna story kwamba mpenzi wako mpya unayemtambulisha leo ni French Montana, kweli?
Chaji zipo.
Ndio uje sasa warehouse.
Eh? Maana nasikia juzi kati mlikuwa naye Dubai, mkala bata na nini. Ndio huyu huyu ambaye tunamjua maarufu kiasi hicho.
Kweli? Au waje ndio waje house.
Tukutane warehouse.
DC, wewe ni mkubwa sana kwa hii issue ya ndoa na nini. Umeoa muda mrefu sana na hujawahi kusikia matatizo kama hivi.
Ndio.
Chochote ambacho unaweza kumwambia Malaika ambaye anajiandaa kuingia kwenye ndoa kama anavyosema?
Mimi nimemsema kwanza Malaika. Nilienda nyumbani kwake alinialika nyama, nikamwambia ndoa yako itakayokuja, hebu tafuta mtu ambaye unahisi ana vigezo unavyotaka. Ndio maana akamtafuta mtu ambaye yeye anahisi ana vigezo unavyotaka. Nikamwambia ukiingia kwenye ndoa jua kuvumiliana. Akaniambia Mwijaku nakuelewa sana. Hakuna mtu, nimwambia hakuna mtu ambaye amekamilika. Hata huyu mzungu ambaye nakumtambulisha leo usifikiri amekamilika. Ana mapungufu yake kubwa, mvumilie. Hilo ndio kiasi kunamuhusia. Kwa sababu mimi mwenyewe sio kama mimi sina changamoto za ndoa yangu. Zipo, lakini tunavumiliana. Sikumzaa mimi, hakunizaa mimi. Mimi nimetoka kazura mimba. Kanikuta nina meno yangu mazito na nina madevu yangu. Hata wewe ulipokulia umekulia kama ni Mwanza kama ni Tanga, umemkuta huyo mtu kakula kwa nchi yake, ana maisha yake. Kwa hiyo kuna kuvumilia, ndio hicho kitu nilichomsi, vumiliana. Ila kikubwa nimemuomba, hakikisha ukipata mwanaume, mwanaume awe na sei. Unakumbuka nimekwambia hicho kitu?
Nakumbuka.
Yaani mwanaume hasa akikoa, yaani unaonekana baba upo. Yaani iko ndio nimemuomba. Ili huyu kwa sababu mwanamke wote mzuri, lazima baba uwe na sei. Yaani nikikoa tu mimi, mama unajua baba kaingia. Mimi nyumbani kwangu akisikia tu on gate nafunguliwa, jua baba kaingia.
Unahisi kwa mume wake wa kwanza haikuwepo hiyo?
Hiyo anajijua mwenyewe sasa. Kwa sababu mimi nataka mwanaume ili mwanamke atulie, baba awe na sauti.
Kwa nataka kutuambia kilichomshinda Malaika kutulia kwenye ndoa yake ya kwanza ni kutokana na Ricardo hakuwa na sei.
Hapo labda pengine hakuwa anakumpiga. Maana la mwanamke kidogo unamtisha, unambia wewe.
Ah, unapigwa eh?
Kidogo. Anakutisha kidogo yani wewe.
Umesema unampiga kidogo.
Hasa kupigwa, usijua kuna mapenzi ya kupiga, unapigwa na kanga hivi.
Ah.
Sio kupiga mangumi, mwanamke apigwi hivi. Yaani kuna kule kumpiga mwanamke, usijua kumwadhibu mwanamke kwenye mapenzi. Yaani kuna kule kumwadhibu mwanamke, anajua kweli baba. Unamwadhibu, unafungia akaunti. Hakuna kutoa hela.
Malaika kwa mfano Ricardo Momo ange ku invite kwenye harusi yake ungeenda?
Of course ningeenda. Kwanza najua atakuwa amepata chaguo sahihi. Yeah. Na tumepata mama ambaye atalea watoto wangu vizuri.
Unahisi kwa nini chaguo?
Sababu mimi na Ricardo tuna watoto wawili. Yeah.
Na huyo mke wake umewahi kuzungumza naye?
No, sijawahi.
Ni sahihi kwako kuwa haujazungumza naye kabisa na atakuwa anaishi na watoto wako?
Ricardo Momo hawezi kuoa mwanamke ambaye sio sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu inabidi niseme hivyo kwa sababu ndoa au mahusiano sio kitu cha kukurupuka. Ina maana yeye hajakurupuka.
Unahisi kwako alikurupuka, si ndio?
Angekuwa amekurupuka, ehe.
Kwako alikurupuka.
Wangu amekurupuka? Hapana. Mapenzi ni kama riziki, ikiisha imeisha. Mimi kwangu hajakurupuka. Singeweza kuzana mimi kukaa na mimi miaka 9 iliyopita. Yes.
Kuna siku tutaona pengine ukakaa na mke wake kwa ajili ya watoto wako, afya ya watoto wako.
Mimi niko busy sana. Yaani niko busy. Sijui kama itatokea, ikitokea sito mind, ila niko busy sana.
Malaika, uko tayari kuona mke mwenzako anaweza kulea watoto wako? Maana tunaona hiyo hali huwa inatokea kwenye familia tofauti tofauti.
Ricardo Momo anapenda sana watoto wake mpaka ameweza kumwoa wewe mwanamke, ina maana atalea watoto vizuri. Ni mama mzuri.
Pengine unahisi watoto wako wanaweza kukaa kwa mama wa kambo vizuri kabisa?
Ah, watoto wangu wakaa shule.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna likizo.
Boarding. Na kuwepo Tanzania. Likizo hata kama nitakuwa nchi gani lazima ni make sure niko Tanzania kwa ajili ya likizo.
Kuna mtu aliwahi comment kwenye Instagram yako akaandika kwamba Konde hajakuona, ukamjibu sidili na huo uchafu.
No, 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 please. Harmonize ni msanii mkubwa sana. Siwezi kuzungumzia wasanii.
Kabisa, kabisa ningeshangaa. Na anamheshimu.
Yaani please.
Lakini ulijibu ile comment Malaika.
Ah, sio yeye. Kuna mtu anaenda akaunti yake.
Unajua mimi nilimjibu shabiki.
Kabisa.
Shabiki ndio aliongea, nikamjibu shabiki kwamba yani imekuwa maneno too much Konde Konde, sasa nikakasirika.
Kasirika.
Kwa hiyo sina beef na Harmonize.
Anampenda Harmonize. Anampenda. Na hata Harmonize akisema muite, wataka uone Harmonize tajiri yule unamkataje? Ana hela Harmonize.
Harmonize ni msanii mkubwa, msinipambanishe na wakubwa wa nchi hii.
Kabisa. Kabisa.
Tafadhali.
Pengine Malaika,
Harmonize ana hela, msimsumbue.
pengine labda ikitokea labda Harmonize anataka kukuinvite labda mara moja, kwa sababu tumeona Malaika ajibu hilo.
Kwa nini asiende? Kwa nini asiende? Malaika, kwa nini usiende? Au Harmonize amuinvite star mwenzie? Kwa nini asiende? Anaenda. Malaika, mwambie.
Malaika tujibie hilo.
Nitaenda.
Hapo hapo kuna kipindi ulifanyia interview ukaulizwa kuhusu Harmonize.
Nilikasirika maswali na mimi niko
Alikasirika, ni msanii anayemheshimu Harmonize. Na leo jioni tukitoka warehouse kwenda Konde Village kwenda kuwasalimia.
Mwanaume anayetamani kuwa kwenye mahusiano na Malaika anatakiwa ina vigezo vipi sasa?
Malaika. Sorry.
Tunafahamu kwanza.
Hilo waambie jambo la msingi hilo.
Vigezo la mwanaume wako.
Awe na
Hapo kaisha jibu, awe na power. I need power. Na
Ni nani na nani umewaalika usiku wa leo?
watu kibao, marafiki zangu, familia yangu, hata we pia unaalikwa.
hata wewe una
Ndio maana Malaika alishindwa kudumu kule kwa sababu kule hakuna power.
Watu wengi, watu wengi.
Malaika, wewe ni mzuri, Malaika wewe ni mzuri sana.
Sawa, uche.
mbona shepu izungumzie
Na najua unasumbuliwa. Kuna story ninayo kwamba wewe ni moja kati ya watu maarufu ama wanawake wengi, wanawake hapa Tanzania wanasumbuliwa sana DM. Tuthibitishie hilo, ni la kweli hili?
Mwanamke kusumbuliwa kitu cha kawaida. Yeah.
DM yako inasumbuliwa na watu ni bongo
sana. Mimi nimeingia nimeangalia DM yake. Kweli mastaa wa bongo hapo. Wengine wapo kwenye ndoa zao na mahusiano yao. Nimeona kanionyesha.
Mtaje hata mmoja.
Hapana, mwenyewe hajaruhusu. Lakini nimeziona DM za mastaa unawajua.
Oh, lakini
Juu sijuzi nilikuwa nyumbani kwake. Wewe mnajua kama anaishi kwake, au mnajua?
Jirani yako tunajua.
Anaishi kwake.
Amejenga.
Kajenga. Na narudia tena, anaishi kwake kajenga. Mheshimu mwanamke anaishi kwake.
Na nyumba yake ni nzuri kuliko ya kwako.
Unauliza tabu ni gorofa lile.
Yake ya kawaida.
Ya chini.
Malaika kufanya surgery kwa mwanamke nje imekuwa ni kitu cha kawaida, hata wa complain wanafanya, lakini kwa Tanzania watu wanachukulia kama mali fulani ambavyo sio. Inakusumbua watu wanapokuwa na kuwataka kwamba Malaika amefanya surgery sio ya nini na nini, shape yake imekuwaje?
No, hainisumbui, naamini kwamba wataelewa tu baada ya muda. Ni vitu wewe umesema nje watu hawashangai, lakini yes,
Ni normal thing kwako? Yeah, sure.
Hela zipo.
bado sisi
Nikushike mkoba hapo.
Mwijaku mkoba mwanamke wa nini?
itakapofika muda,
Wewe si una mke Mwijaku wewe?
Sasa kushika mkoba kuna shida gani? Kuna maokoto huyu anajielewa.
itakapofika time itakapofika time, yeah, hata hapa tutaona vitu kama vya nje ni vya kawaida pia nyumbani.
Umetumwa hela, huyu ana hela. Huyu leo akimaliza show anakwenda Konde Village.
Sina beef na mtu yeyote.
Ungemwacha amalize kwa.
Moshi hapa yeye hapa.
Unaongea mwenyewe. Malaika.
Nakwambiaje mwaka huu atakoma. Moshi hapa, Harmonize hapa, Malaika hapa. Anapigwa kibiki. Ndugu yangu.